Hapa Mlimani City na walifanikiwa kukutana na Mbosso Khan. Inakuwaje mzee?
Shwari kaka.
Kwanza nikupe pongezi, performance yako nimeona pale ni mzuri sana.
Asante sana kaka, asante.
Hebu tupe siri ya wasanii wa Bongo wanakuwa hawafanyi vizuri sana kwenye live band.
Sasa hapo nitakuwa naingilia. Kila mtu ana uwezo wake ujue kwenye live band. Mimi namshukuru Mungu nilipitia kwenye band, nilikuwa mkubwa na naye. Kwa kwenye live band kidogo niko vizuri.
Uko vizuri.
Sio kwamba niko vizuri sana. Namshukuru Mungu na mimi naweza nikaimba watu wakanisikiliza nikiwa kwenye live band. Kwa hiyo yes.
Diamond amesema kwamba Tanasha ni mwanamke pekee ambaye wa maisha yake. Ila tuliona kwa Zari alisema kwamba hawezi kuachana naye na siku akiachana naye atapiga magoti hadi kidogo tu.
Naomba hilo nisilijibu kakaangu. Siwezi kulijibu hilo.
Wewe unahisi ni mwanamke sahihi kwa Diamond?
Kwake ni sahihi kwa sababu kashamchagua. Unataka ulazimishe sasa utoe moyo uweke puto.
Ila watu wanasema kwamba tarehe ya kuzaliwa ya Tanasha na Mama Diamond wametengeneza. Hebu tuweke sawa hilo.
Ah, kakangu, inabidi watafute waulize maswali hayo. Mimi sitaeleza jamani, kuna mtu anaogopaga tarehe ya kuzaliwa. Au tutafute pasipoti zao?
Wanasema wametengeneza.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo bwana. Utakuwa ni utoto. Sasa ndo nini? Inawasaidia nini kwa wao?
Neno moja la kwa Diamond Platnumz, tumeona amefanya sherehe hii kwa moyo mkubwa sana.
Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, afanye kazi kwa bidii. Haya mambo yote yanayotokea ni kwa sababu anafanya kazi kwa bidii zote. Kazi kwa bidii, juhudi, kila kitu kitakuwa sawa inshallah.
Ila siku hizi imeonekana kwamba Diamond na Harmonize wanapambanishwa sana. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba
Ni kawaida, ni kawaida, yani mambo hayo kutokea kwenye sanaa ni kawaida. Maana yake Harmonize amekuwa, Diamond ameonyesha kwamba amemsaidia Harmonize, amefikia hatua kubwa. Ndio maana halisi.
je, tutegemee na wewe kulinganishwa na Diamond kuna wakati utafika hivyo?
Inatokea kibinadamu, si unakuwa unavyokuwa ndio mashabiki, wadau, ila hususan wale watu wa udaku udaku ndio wanaita hayo mashindano. Ukiwa na akili timamu utajivuruga, kama una akili timamu utajua jinsi gani ya kuhandle hiyo kitu.
Neno moja kwa watu wanakutazama kupitia Shingo TV.
Nawapenda sana, Mungu awabariki sana, waendelee kunisupport. Enjoy maajabu.
Asante sana.
Asante.